Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Kupambana na mtiririko haramu wa soko la madini, tunaangazia jinsi biashara ya madini ya kimagendo inaathiri bara Afrika. Baadaye tunapigia darubini mzozo baina ya Iran na Marekani katika ghuba la Uajemi, haswa mlango wa Hormuz na athari zake barani Afrika. Kisha tupo nchini Ghana, tukisalia katika msururu wa makala ya walemavu walioshamiri licha ya hali yao na kufaulu maishani. Moja kwa moja kutoka studio zetu Nairobi, Kenya. Natumai huna neno. Hujambo na karibu katika toleo la leo. Hiki ni kipindi kinachoangazia habari za biashara zinazokuhusu kutoka barani Afrika na kimataifa. Tunakupa uchambuzi wa kina pamoja na mahojiano. Mie ni Lynace Mwashighadi. Jumatano hii serikali ya Tanzania ilipokea madini ya dhahabu na pesa taslim zilizokamatwa nchini Kenya mwaka jana. Hii ni ishara ya biashara haramu ya madini katika Afrika inayohujumu mapato katika mataifa husika. Sekta ya madini huchangia asilimia 2.5 ya mapato la jumla kwa mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki. Tanzania ni mzalishaji dhahabu wa 4 bora Afrika. Ripoti ya bunge katika taifa hilo yaonyesha kuwa wachimba migodi wadogo wadogo huzalisha tani 20 kila mwaka. Kati ya hii, asilimia 90 hulanguliwa, sera za kukabili kero hili zikirejelewa. Na kufikia Machi mwaka huu, Tanzania ilinakili uuzaji wa madini ya kima cha dola milioni 60. Malipo kwa serikali kutoka kwa wachimba madini yalitimu dola milioni 3. Tunajumuika naye Steven Mwakesi, mtaalam wa masuala na sera za madini, atujuze kwa kina namna ya kukabiliana na ulanguzi hapa barani Afrika. Steven, karibu.
Asante sana.
Tuelezee labda thamani ya madini ambayo yanalanguliwa kutokana na biashara haramu hasa katika ukanda wa Afrika ni ipi?
Idadi haswa ya madini ambayo yanapotea kutokana na biashara hii haijaweza kutathminiwa kwa uhakika, lakini kuna idadi, tuna kama milioni 300, milioni 300 za dola za Kiamerika ambazo inasemekana ya kwamba nchi kama ya DRC ya Congo inapoteza kila mwaka kutokana na biashara hii ambayo ni ya kichini chini ambayo inafanywa kiholela. Na pia idadi hizi pia zinaendelea kuongezeka kwa sababu ukiongeza vitu, tuseme ukiwachana na dhahabu, ukiongea mambo kama diamond na pia madini mengine, utapata ya kwamba hii idadi inaweza kufikia hata bilioni 1 ya dola za Kiamerika.
Hii huathiri vipi uchumi wa mataifa ambayo masuala ya ulanguzi wa madini yanaendelea?
Ulanguzi huu wa madini kwanza huathiri nchi kwa sababu fedha hizi zinahitajika sana na nchi hizi kuhakikisha kwamba kunaweza kuwa na afya njema ambayo wanaweza kusaidia wananchi kupata afya njema, kupata pia kujikimu katika nyanja mbalimbali na miundo misingi ya nchi. Lakini fedha hizi ambapo zikiweza kutoka bila kulipiliwa kodi katika nchi, utapata kwamba ni wafanyabiashara kutoka nje ambao wananufaika kuliko wananchi ambao fedha hizi zingekuwa zao. Na unajua rasilimali hii iliyoko na Mungu kuwasaidia wananchi, na ikikosekana basi ndio hiyo.
Shukran Mwakesi. Kwa sasa tupie macho taarifa za kimataifa kuhusu biashara, ambapo sasa madereva nchini Nigeria wataweza kupata maelekezo ya safari ya Google Maps kupitia lafudhi ya kikwao baada ya kampuni ya Google kuzindua huduma mpya ambayo ni ya kwanza ya aina hii kuzinduliwa barani Afrika. Kabla ya hatua hii, raia wa Nigeria walielekezwa na sauti ya Marekani ambayo ilipata shida kutamka majina na maeneo kumradhi ya taifa hilo. Rais wa Tunisia Beji Caid Essebsi aliyechaguliwa kwa njia huru amefariki akiwa na miaka 92. Said alikuwa kiongozi mkongwe zaidi duniani. Alilazwa hospitalini Jumatano, lakini maafisa hawakueleza kwa nini alipelekwa kupokea matibabu. Said alishinda uchaguzi huru wa kwanza wa Tunisia mnamo mwaka 2014 kufuatia vuguvugu la maandamano katika mataifa ya Kiarabu. Benki Kuu ya Zimbabwe imesema kwamba mashirika ya mafuta, mabalozi na mashirika ya kimataifa yanaweza kuendeleza shughuli za kifedha ndani ya nchi hiyo kupitia sarafu za kigeni. Mwezi jana taifa hilo lilipiga marufuku matumizi ya fedha za kigeni katika shughuli za ununuzi ndani ya nchi hiyo, huku ikifanya sarafu ya RTGS kama zabuni rasmi ya taifa hilo. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia baadaye makala ya walemavu walioshamiri licha ya hali yao na kufaulu maishani. Tukisonga mbele ni kwamba je, ushawahi kufikiria kiini cha kupanda kwa mafuta barani Afrika haswa katika siku za hivi karibuni? Sasa sababu kuu ni mzozo unaoendelea kutokota baina ya Iran na Marekani katika Ghuba ya Uajemi, haswa kuhusiana na mlango wa Hormuz. Mlango wa Hormuz ni njia muhimu ya usafiri baharini haswa kwa wafanyabiashara wa kawi duniani. Mzozo huu ulichukua mwelekeo tofauti mwezi huu baada ya meli ya mafuta ya Iran iliyokuwa ikielekea Syria kukamatwa na Uingereza, ambapo Iran ilipiza Julai 21 kwa kuikamata meli ya mafuta ya Uingereza. Mbona mlango wa Hormuz ni muhimu? Sasa zaidi ya milioni 20 ya mapipa ya mafuta ghafi hutumia kivuko hicho kila siku, hii ikiwa sawa na 20% ya ugavi wa mafuta ghafi duniani. Mataifa mengi barani Afrika huagiza mafuta kutoka nje. Hii ina maana kuwa bei ya mafuta itapanda. Sasa kwa sasa wenye magari Nigeria hutumia dola senti 40, huku walio katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakilipa dola 1 na senti 34 kwa lita moja ya petroli. Tugeukie sasa wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora tuliouliza ni vipi Afrika itaweza kujikinga kutokana na athari za migogoro kati ya Iran na Marekani.
Kwamba inaonekana biashara zenyewe za Kiafrika au watu wanaojishughulisha katika hizi biashara wao wenyewe binafsi hawawezi wakajikwamua katika hili tatizo, kwamba tunatarajia kuona ushirikiano au mshikamano wa watu tofauti tofauti, ikiwa serikali, watu waliobobea katika hizi biashara na watu wengine katika ambao wanapokea hizi huduma.
Ni kuweza kufanya uwekezaji mkubwa kwenye nishati ambazo ni safi na endelevu, kwa mfano nishati ya jua au nishati ya maji. Hii pekee itaweza hata kusaidia kupunguza katika gharama za uzalishaji pamoja na upande wa masoko.
Kwanza tuweze kujikita katika uwekezaji wa mafuta na gesi asilia ambavyo vyanzo vyake vinapatikana Afrika. Hii itaweza kuturahisishia kuzalisha malighafi ambazo ni nyingi, lakini vile vile tutaweza kukidhi mahitaji na matakwa ya nchi husika, lakini tutaweza kuuza mafuta nje, na hii itaweza kusaidia mfumuko wa bei ya mafuta kushuka.
Kuweka katika mizani swala hili nimezungumza naye Francis Maina, mchanganuzi wa masuala ya kiusalama. Nilianza kwa kumuuliza jinsi bara la Afrika litakavyoathirika kutokana na mzozo huu, na haya ndiyo aliyosema.
Kwa sisi watu wa Afrika inatudhurumu kabisa, kwa sababu kama Kenya, Uganda, Tanzania tunauza mapato yetu kama majani ya chai, kahawa, nini, vichakula huko Iran. Na hatuwezi uza saa hizi kwa sababu Amerika imeweka vikwazo vya kiuchumi. Watu wa Iran hawawezi lipa wewe na dola, na sisi tunategemea dola. Ukilipa, Amerika inakuwekea sanctions hata wewe ukiuzia Iran. Kwa hivyo sisi kama watu wa bara la Afrika tunatatizika kwa bure, na hiyo ndio nchi kama bidhaa za kiukulima kama majani ya chai ya Kenya mingi inaenda after Pakistan, ilikuwa Iran. Wakati wao wako na mafuta, wao wako self reliant na mafuta, sisi hatuna. Na mafuta yote kama 70%, 70% yote ya Afrika na Asia inatokea Gulf of Hormuz. Sisi tungeomba kama Afrika, African Union wakutane katika mjadala wa dharura. Ni lazima katibu mkuu wa United Nations Guterres awe mbele katika hiyo shida ya Iran na Amerika. Amerika irudi kwa mkataba wa 15,000 Iran isimamishe hii uhasama wa kivita ili kama kuna kitu wanaweza jadiliana baadaye iwe inaanzia hapo.
Afrika ijikwamue vipi na iweze kujisimamia katika miaka ya baadaye? Maanake hatuna mahali pa kusafishia mafuta ghafi, sio?
Sisi tuko kando ya Afrika Mashariki. Kama ningeomba marais wa Afrika Mashariki ni wakutane watengeneze refinery moja ya East African Refinery ili watu wa bara la Mashariki tuwe tukishiba mafuta Uganda yanasafishiwa, kama ni Tanzania ama ni Kenya ama ni Uganda, inatumika katika bara la hili letu la Afrika Mashariki na kati ya Afrika. Kwa sababu kama sisi hata tukipata hiyo crude oil tuuze ikiwa raw, bado sisi tutakuwa na shida kwa sababu itaenda isafishwe irudishwe. Yeah.
Gharama ya mzozo huo kwa ujumla itasikika ama itaathiri kina nani haswa?
Gharama hiyo itahusu sana wa Afrika na watu wa Asia mpaka Japan.
Athari za kufunga katika ghuba hiyo ni zipi kando na ulizosema?
Kama ikifungika hata siku 7 ama 10, mafuta itafika hapa kama 300 kwa lita moja. Gas inatoka, tunatoa gas Doha, Qatar, hakutakuwa na gas.
Tuelekee nchini Ghana ambapo bunge lilipitisha sheria ya walemavu mwaka 2016 ikiipa serikali muda wa miaka 10 kuweka maeneo yote ya umma kuwa na mazingira ya urahisi maisha, kurahisisha kumradhi maisha yao. Lakini sheria hiyo imeleta mabadiliko yoyote? Tazama.
Moses Tovo ni fundi wa nguo katika kituo kimoja cha kurekebishia tabia mjini Accra. Alikuwa mlemavu baada ya kuugua polio akiwa na umri wa miaka 5 katika miaka 80. Tangu wakati huo, kuishi nchini Ghana kumekuwa ni changamoto ya kila siku.
This footbridge is used.
Daraja hili linatumiwa na maelfu ya watu kila siku, lakini hebu angalia hapa. Linaweza tu kutumiwa na wale walio na uwezo wa kupanda ngazi. Lakini unapokuwa kipofu au mtumiaji wa kiti cha walemavu, inakuwa vigumu kutumia daraja hili.
All of us have the same.
Sisi sote tunapaswa kufikia au kupata huduma hizi kwa pamoja, lakini kwa sababu ya kutoweza kupanda ngazi, hata unapokuwa na shughuli upande mwingine wa barabara huwezi kuifanikisha. Kwa hivyo inasikitisha sana.
You can be able to achieve it. So it makes you feel sorrowful.
Nikwae Brown hana uwezo wa kuona na anaishi katika kitongoji cha Nima mjini Accra.
Barabara zetu nyingi hazina sehemu za kando za watu kutembea, kwa hiyo inakuwa vigumu kwetu kutembea, hasa katika barabara kuu. Wale walio na uwezo wa kutumia vizuri fimbo au mkongojo wana bahati, lakini bado sio rahisi kwetu kutembea kila sehemu.
It's been 3 years since
Ni miaka 3 sasa tangu muda wa mwisho uliowekwa kwa serikali kuweka maeneo ya umma kuwa na mazingira yanayozingatia walemavu, lakini hadi sasa hakuna dalili ya hilo kutekelezwa.
struggle every day to use the facility.
Kwa majengo mapya tunahakikisha wanazingatia hilo, na kwa majengo ya zamani wengine wanaweza kufanya hivyo na wengine hawawezi, kulingana na namna jengo lenyewe lilivyojengwa.
Adios.